Pole sana kwa matatizo yaliyokukuta ndugu yangu. Najua umepitia matatizo makubwa sana hususani katika hili swala la kumpoteza mkeo. Pole sana ndugu yangu. Lakini pia unajua nikuja kuamini kwamba kweli Mungu yupo kweli kwenye hii dunia ndugu yangu. Siku moja bwana nimekutana na yule jamaa nani yule mfanyakazi wa Magogo yule. Yaani huwezi amini kwamba anataka kunidhuru. Ila bwana akatokea dada mmoja hivi anaonekana ni mtumishi wa Mungu, yuko vizuri kabisa yani. Yaani yule jamaa anataka kunidhuru kabisa. Ila yule dada akatokea, yani kama Mungu tu ndio aliyeweza kuninusuru. Asingekuwa yeye siku hiyo, mimi sasa hata sijui ningekuwaje.
Bwana Magogwa, najua fika na maumivu kiasi gani unapitia baada ya kumpoteza mke wako, lakini haina budi kukubaliana na uhalisia. Mimi nikupe pole, lakini pia wewe ni mtoto wa kiume, jikaze, kuwa na moyo wa kiume, jikaze.
Lakini kitu kingine, Magogo, wewe ni rafiki yetu. Sisi kama rafiki zako tunafahamu mambo mengi kuhusu. Alafu kuhusu kifo cha mke wako, mhusika mkubwa ni huyo mfanyakazi wako. Huyo mfanyakazi wako ni jini.
Ila lakini pia moja ya kitu kabisa ambacho namuomba Mungu huyo dada siku moja uje ukutane naye. Kwanza najua kabisa kuja kukutana naye, mimi na matatizo yako yote yamekwisha. Yamekwisha kwa sababu kwanza dada anaonekana kwanza ni mtumishi wa Mungu, yuko vizuri, ameiva.
Kweli rafiki yangu, sawa. Nakuomba tu kitu kimoja. Uzidi kuniombea kwa Mungu ili nikutane huyo dada niombee na mimi.
Rafiki yangu, hilo ndo ombi kubwa sana ambalo mimi kwanza kila siku ninapolala namuombaga Mungu. Maana matatizo yako unaendelea haya yanaumiza sana. I say, najisikia vibaya sana. Lakini pia tumshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu kwa Mungu hakuna makosa. Ili swala Mungu alilofanya pia na makusudi yake, huwezi jua kwa Mungu ameandaa nini. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Najua huwezi kuamini.
Unaongea nini Masu? Unaongea nini? Nimempoteza mke wangu. Unaleta utani gani huu?
Magogwa, najua sio rahisi kutuamini, lakini ukweli ndio huo.
Aliyekufa ni mke wangu najua. Unaongea nini?
Huo ndio ukweli Magogwa. Sisi ni rafiki zako, hatuwezi kudanganya. Hatuwezi kuja kukuambia habari za uongo wakati unapitia hali ngumu. Huo ndio ukweli.
Alafu ikibidi fanya uchunguzi. Ukishapata majibu sahihi, fukuza kabisa, yule sio mtu mzuri. Fukuza. Fanya ufuatiliaji. Huyo mfanyakazi wako ni jini.
Tatizo yanakithiri kila dakika, najiuliza na vikwazo vimeshamili, nahangaika na kuwaza ni kosa gani nililotenda, malipo yangu yamekuwa hivi. Ni kosa gani nililofanya, malipo yangu yamekuwa hivi. Mgomba, mgomba.
Kaka, mambo?
Safi tu.
Pole, mbona unalia?
Kawaida tu.
Nimekuona toka kule na kuja naona unalia. Ila usijali. Hamna kinachoshindikana mbele ya Mungu. Mungu hajawahi kumtupa mja wake.
Kaka, unakosea sana kaka. Yaani unakosea sana. Hivi utalia hivi mpaka lini? Kwa hiyo hivi ndio unaona wewe upo sawa eti? Eh? Huku ni kukufuru kakaangu. Unamkufuru sana Mwenyezi Mungu. Alafu nilishakwambia kakaangu, hebu liache hili lipite. Eh? Mbona hivi? Acha basi kakaangu, jikaze.
Naona una matatizo mengi yanayokufesi. Ila usijali. Ningependa tuombe japo kidogo kama hutojali.
Haina shida, nifanye tu maombi.
Yaani unavulia hivi hata shemeji yangu kule hawezi kupumzika kwa amani kabisa, nakwambia hawezi. Yaani unavulia hivi unamtabisha kule shemeji yangu. Hebu muache basi shemeji yangu apumzike kwa amani kule. Eh? Yaani ni unanikasirisha kabisa yani. Hebu acha basi hivyo. Jikaze basi. Mbona hivyo? Yaani wewe kila siku kulia kulia na wewe. Mpaka lini sasa? Eh? Acha basi. Kama naona hivi ndio sawa, basi wewe endelea. Mimi nipo kazini.
Hamna kitakachokudhuru kuanzia sasa hivi. Amani ya Bwana iwe nawe. Na hamna nguvu yoyote ya giza itakayokudhuru.
Asante dada.
Asante kushukuru.
Nilijua binadamu we, ila kumbe mnywa damu.
Kwamba nikwambia kitu. Yule sio mtu. Yule ni mgomba. Utakuja kukumbuka maneno nayokuambia.
Nilikukaribisha kwangu we, haukujali utu wangu, nikakupa moyo wangu, haukujali wema wangu. Mgomba.
Yaani tangu jana huyu binti sijamuona hapa nyumbani. Sijui hata kama ameelekea wapi. Yaani sijamuona kabisa. Sijui. Kama uko karibu basi uje. Hapo. Ah. Oscar.
Ah, vipi ndugu yangu?
Si safi.
Kama sema umeshtua ndugu yangu.
Poa poa. Kawaida tu.
Niambie ndugu yangu.
Oscar.
Ndio.
Niambie kosa langu ni lipi mgomba? Kwa nini tugombane? Kosa letu ni lipi? Mgomba wewe ni nani na unataka nini?
Uchawi wa kutisha, we mgomba unatutisha, majanga na maafa yote sababu we mgomba.
Mgomba, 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 watuchanganya mgomba, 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 kwani wewe ni nani? Mgomba, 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 watuchanganya mgomba.
Jana na dada yule alinikuta pale darajani. Nimekaa. Yaani alielezea, alikuwa kama mtabiri. Alielezea shida zangu zote. Baada ya hapo akaniambia kama kuna uwezekano wa kuniombea, aniombee. Aliniombea hapo. Baada ya hapo nikatoka hapo, nikarudi nyumbani. Yaani nimefika nyumbani, huyo mdada sijamkuta.
Kwani dada alikuwa yupo vipi?
Yaani mwembamba, sio mrefu sana, ni wakati.
Basi ni huyo huyo. Ah, ndugu yangu. Huyo huyo ndugu yangu ndo ambaye nilikuwa nakuelezea ile siku.
Ah. Mungu ametenda muujiza.
Mimi nilikwambia rafiki yangu, mimi nakwambia kila siku. Hatimaye sasa unaona? Mimi nilikwambia ukikutana naye matatizo yako yote kuisha.
Kwa sasa hizi yangu niko huru sana.
Uko vizuri. Mimi nilikwambia rafiki yangu. Sasa mimi ngoja nikuacha ndugu yangu upumzike.
I see. Mimi sikutoa.
Au vipi? Wewe tulia mwanzo.
Matatizo yanakithiri kila dakika, najiuliza, na vikwazo vimeshamili, nahangaika na kuwaza ni kosa gani nililotenda, malipo yangu yamekuwa hivi. Ni kosa gani nililofanya, malipo yangu yamekuwa hivi. Mgomba.
Naam rafiki yangu.
Naumia sana rafiki yangu. Kweli nimeamini Diki ni jini. Amemuua mke wangu. Licha mimi kumpokea nikijua ni mfanyakazi tu. Naumia sana rafiki yangu. Naleta shida mwenyewe nyumbani. Namkaribisha mtu nisiyemjua. Kweli nimejifunza kaka. Sio kila binadamu nayemuona barabarani kwamba ni mtu mzuri. Wengine ni wabaya sana. Nilifanya makosa kumwajiri mtu ambaye simjui. Nailaumu sana nafsi yangu. Mimi ni mwanaume mjinga sana ambaye nimeshindwa kuilinda familia yangu. Moyo wangu unaniuma sana. Nimempoteza mke wangu kizembe sana. Sasa hebu niambie tunafanyaje?
Kwanza pole sana rafiki yangu kwa yote aliyokupata. Na haya mambo kwa vile umeyafahamu na umefanya ufuatiliaji nilivyokueleza, imekuwa vizuri sana. Kwa vile umefahamu nini ambacho kinaendelea, nikupongeze. Umetoka kwenye giza. Nikupongeze sana kwa hilo. Sasa cha kufanya, inatakiwa tufanye juu chini ili kusudi huyu mtu aondoke kwenye maisha yako na wewe uwe huru. Muondoke kwenye maisha yako, si mtu mzuri.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa.
Nashukuru sana kwa kunielewa rafiki.
Ndugu, nimefika muda mwafaka, utaona maongezi ambayo tuliongea na imani na nimekuja tuyakamilishe zaidi.
Sawa. Sasa Bigi,
Ndio.
hebu niambie, unajua tumeongea kweli, lakini sasa hiyo bei mbona bado ni ndogo sana?
Hapa sijakunyonga rafiki yangu. Hapa nimeongea kitu ambacho niko nacho mfukoni.
Ah, lakini sasa ndugu yangu Bwana Bigi, ongeza hata milioni 2 basi, fika hata 15.
Ndio. Kwenye kuongeza mbili rafiki yangu, naomba unisikilize na unielewe kabisa. Nimeongea kiasi ambacho nipo nacho. Siwezi nikaongea tofauti hali ya kuwa nafahamu mfuko wangu. Narudi kule kule. Kwa hiyo kitu ambacho nakuomba mimi na wewe, tufanye biashara.
Ah, sawa. Kwa hiyo sasa hapa cha msingi inabidi tuje twende ofisini, ujiridhishe, si unajua ndugu yangu.
Sio mbaya, na mimi hapa nilipo niko vizuri. Yaani nakusikiliza wewe tu, kazi tuimalize.
Sawa, mimi nimekubali.
Hapo. Usiniangushe basi rafiki yangu.
Hapana, siwezi kukuangusha.
Eti.
Tutaenda tu kwenye ofisi, hamna shida.
Sasa
Tujitafuta na mikoa mingine, si unajua maisha ni popote.
ni maamuzi pia. Maamuzi pia, maamuzi mazuri.
Unashtuka nini sasa? Wanisikilize.
Ndio.
Naomba unisikilize kwa makini.
Ndio, ndio. Ndio nakusikia.
Hiyo ofisi usinunue.
Siwezi, siwezi. Siwezi kabisa. Naomba nisamehe, naomba nisamehe rafiki yangu, naomba nisamehe.
Yaani ukiinunua hiyo ofisi, hii ardhi itakumeza.
Kichwa kinaniuma mimi, hata sijui kosa langu, wanionea bure, nimefanya nini? Unanichukia mimi bila kujali utu wangu,
Shusha mimi nimefanya nini?
Moyo wangu umejawa chuki juu ya maovu yote ambayo umenifanyia. Mimi nilitenda wema kibinadamu na kwamba nikusapoti kwenye kazi ili kusudi uweze kujikimu katika maisha yako. Sikujua kama naleta nyoka ambayo amekuja kuteketeza familia yangu. Nisamehe sana mke wangu, maana najua ulikufa kwa mateso makali sana, lakini katika yote tunajifunza kulingana na makosa.
Kwani wewe ni nani? Umetoka wapi? Amani hakuna, sababu ni wewe.
Visa vingi, mimba zinatoka, watu hatuelewani, sababu ni wewe mgomba.
Niambie kosa langu ni lipi mgomba? Kwa nini tugombane? Kosa letu ni lipi? Mgomba, wewe ni nani na unataka nini?
Uchawi wa kutisha,